Ya tamthilia bora na kali zaidi ninazozifuatilia ni hii hapa inayokwenda kwa jina la Shetani. Shetani ni tamthilia fulani hivi, series moja hivi safi sana ambayo inafundisha na kuburudisha. Wakati huo unaweza kuwa unajikuta unacheka wewe mwenyewe bila kupenda. Hii inaitwa Shetani, ni episode ya ni series na episode ya 5 sasa tunakwenda. Hapa utaweza kuona shetani namna gani anavyoweza kuwashawishi watu katika madhila mbalimbali ili kuweza kutoka nje ya imani ya Mwenyezi Mungu. Hapa tunaweza kufuatilia episodi hii hapa ya 5 na unaweza kufurahi zaidi kwa namna gani ambavyo shetani anamshawishi mwanaume na mwanamke vile vile hawezi kuingia kwenye majambo yale ya kishetani, aende kwenda kumwingilia mwanaume wa mwanamke kinyume na maumbile. Mwangalie hapa, huyu ni Mnyamwezi. Sikiliza kidogo alafu utaniambia.
Si unajua vile mwenzako nimekumisi. Alafu mimi mwenyewe bila kufanya hivyo sasa, kama sijafanya kitu. Mungu ndivyo alivyozoesha. Bila hivyo nakuwa.
Mnyamwezi anashawishika hapo mzee baba.
Kwa hiyo kama kweli unahitaji pesa, naomba tumalize mchezo, maliza kazi.
Tazama pesa ilivyokuwa na nguvu ya kuweza kushawishi mtu kuingia kwenye madhila na anasa za ajabu kabisa.
Baby,
Hiyo ni pesa, nguvu ya pesa.
mbona uendani na haraka sasa?
Huyo ni mwanamke ambaye anamshawishi mwanaume aweze kumwingilia kinyume na maumbile.
Maana mimi na mwenzio nisifika lakini tangu tumefika umepoa. Alafu isitoshe na mwenzako anatamani kitu kama hicho, wewe tu sijui unakuwa wapi. Babe, come on. Unajua nakumiss, alafu nakupenda sana. Unajua baby, come on sweetie.
Mnyamwezi, Mafanga Mnyamwezi, kumbuka mdogo wako anaumwa Mnyamwezi, yuko mahututi Mnyamwezi, kubali Mnyamwezi kidogo tu, halafu sikisha mwenyewe Mnyamwezi. Mnyamwezi, tuondoke naye Mnyamwezi.
Hiyo sauti unaisikia nyuma hapo, huyo ni shetani mzee baba. Shetani anamshawishi mwamba aweze kushawishika aingie kwenye ufuska, aweze kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Na angalia namna ambavyo mwanamke anamshawishi mwanaume kwa kupitia pesa. Pesa, hakika pesa ni ibilisi, na pesa inaweza kumuingiza mtu sehemu mbaya ambayo Mwenyezi Mungu haipendi. Hiyo ndio shetani yenyewe. Washiriki ni wengi, wapo wakina Bailam na waigizaji wengine wengi wazuri wapo mundani. Unaweza ukaifuatilia kuanzia EP ya kwanza mpaka hii EP ya 5 ambayo ni siku ya leo. Tarehe ngapi leo tukitizama? Leo ni tarehe 14, EP ya 5 imetoka. Kwa hiyo kadri utakapozidi kufuatilia utafurahi na utaenjoy humu ndani.
Sawa, utaniongezea
Babe, pesa sio tatizo. Ni wewe tu.
50,000?
Come on babe. Unajua